Thank you, Bramwell, for that update from the lakeside. Now, when a man bites a man, a dog bites a man, that's not news. But when a man bites a dog, now that's news. Let's see what you think of a man eating a dog. Well, this happened in Lebanon village, Voi, in Taita Taveta County, where the residents were left in shock after a middle-aged man slaughtered a dog, cooked the meat and ate it. The man, known as Muhammadi Mutua, says he made the unusual meal because he was hungry. Local administrators have denied the hunger claims, explaining that the man must be mentally ill. Hezron Kimari with details from Lebanon village in Voi.
Alikuwa amekupromise nini kwani?
Alikuwa ameniambia niende niangalie kama kuna kazi kidogo pale ya kufagia fagia kwake. Niende ni asubuhi nikirauka niende nimuangalie. Sasa ibidi tena kama nitapata chance siku nyingine niende nimwangalie.
Mm.
It is the failure of his plans that forced Muhammad Mutua to slaughter a dog and prepare a meal for the day. His attempt to eat the dog meat was stopped by police officers and concerned villagers.
Ilikuwa ni muda wa saa 9 hivi ambapo nilipigiwa simu na kiongozi wa nyumba kumi kwamba kuna mtu anachinja mbwa. Nikaja nikakuta kweli anatoa ngozi na amekuja na mbwa yake. Sijui ameitoa wapi, hatujui, lakini amekuja naye akaanza kuichuna. Nikaja nikashuhudia kweli, nikaona anaichuna, hata nikapiga picha akiwa anachuna.
Akasema basi mimi nilipopata hii nikaona afadhali nilete nije niikatekate nifanye mboga. Nikamuuliza ufanye mboga unakula na nini? Nasema si nikila hivyo hivyo nitashiba. Sasa kama njaa iko, sina unga, sina chochote. Nikamwambia basi si ungekuja nikakutilia kidogo. Akaniambia kwani kila siku utakuwa unanipatia? Sio saa ingine wewe unasema hujapata chochote.
The village elders here claim starvation, which is affecting the whole village, led the middle-aged man to slaughter the canine considered a man's best friend. The elders are calling the government to provide relief food.
Maisha ya hapa si huyu peke yake, lakini hao wengine hawali mbwa, isipokuwa hutafuta, na pia ukasikia wakisema nimetafuta nimekosa. Hali yangu sijui kama leo nitalala namna gani.
Ni njaa imefanya hivyo. Kama hangekuwa ako njaa hangefanya hivyo.
Tulipata chakula cha Red Cross na niliweza kula pamoja na yeye, lakini kutoka wakati huo mpaka wa sasa hatujawahi kupata. Na mzee wa mtaa pia tumekuwa tukienda katika washa hizi kama pale kwa assistant chief, amekuwa akisukuma sana hilo swala la baa la njaa hapa katika hiki kijiji cha Lebanon.
Lakini si watu wote, ni watu 10 tu waliambiwa waende kuchukua chakula. Sasa watu wengi si wanabaki. Lakini huwa kija chakula tunampatia.
Sasa nimetulia hapa, wale ndio wazazi wangu, wale ndio familia kwangu ilikuwa hapa nikiwa mdogo, lakini wote waliniacha, nimebaki hapa mimi peke yangu mdogo. Sasa sina mwingine ambaye anaweza ni promote, yani kunisaidia hapa kama mwenzangu ambaye naweza ishi naye. Sasa nimekuwa na maisha mengine kidogo kwangu magumu. Sasa mimi nilipoona mmekuja pia naona kwangu pia ni msaada.
The local administration in Voi have denied the starvation claims. The man was arrested and the meat destroyed. Hezron Kimari, KTN News, Lebanon Village, Voi Sub-County in Taita Taveta County.
At the tail end of this break, Siaya County